CAS wamepokea, wametoa mrejesho, wamevitaka vilabu vilivyotajwa na viongozi wapeleke taarifa ndani ya siku 10. Nafikiri zimebaki takriban siku 3, 4, 5 hivi. Siku 4 nafikiri au 3 zimebaki.
Chache sana.
Wapeleke, wasipopeleka basi wamekwisha. Wamekwisha.
Panga kali utawakuta.
Kule wana taratibu zao. Kwa sisi tumeshafikisha kule na pesa tumelipa, tumewaachia wao. Kwa hiyo mtatusamehe, tupo kwenye kuokoa mpira wa nchi yetu, kwa sababu sasa hivi tumeimprove. Umeelewa? Tupo nafasi ya 4. Tunaendelea kupanda. Umeelewa? Viwango vyetu vinaendelea kukua. Umeona hapa timu yetu ya taifa AFCON kwenda ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi kwenda sisi AFCON sio story. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani soka letu linapanda. Kwa hiyo hatuhitaji watu wakuja wachache kuliharibu soka letu. Tunahitaji watu ambao watatutengenezea misingi mizuri, watakaotutengenezea sisi kuzifuata sheria na kanuni. Haiwezekani brother, wewe unaiendea haki yako, lakini hutakiwi, yani wewe unakwenda kutekeleza wajibu wa kanuni ibara ya 1745 unakwenda kuitekeleza, lakini ile kanuni inakuambia wewe kwenda kutekeleza ile 1745, yani haki yako ya kikanuni ni ya wewe kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja husika, lakini kabla ya kuendea kwenye hiyo haki yako unatakiwa utoe taarifa, kwa sababu pale kuna utaratibu utaandaliwa wewe wa kisheria na kikanuni. Kuna sheria za kumwandalia mgeni kama anatoa taarifa. Unamwekea ulinzi, unamwekea vitu tofauti tofauti, mahitaji yake yaseme, unamwandalia. Ndio sheria hizo. Sasa wewe hutoi taarifa, taarifa hutoi kwamba nakuja. Pale kuna utaratibu brother, sio chooni pale. Yupo meneja mwamba wa uwanja ambaye wanalia wazee wamuondoe. Yupo pale. Anawaambia jamani, tafadhali, sina taarifa nyinyi kuja. Lakini ukiangalia wanadhulumu haki za Watanzania. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kama umezuiliwa si urudi uje ulete timu? Kwani Yanga sisi tulifanya mazoezi ya mwisho mechi ile ile waliojifunga, hatukufanya, hatukupeleka timu, na sisi tulitakiwa tupeleke, lakini sio lazima. Tuliamua kufanya pale kwenye maeneo yetu. Uwanja ulikuwa wa kwao, walifanya wanavyotaka, walifanya ushirikina wao, lakini sisi tuko na Mungu, tuliweza kushinda. Umeelewa bwana? Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, tupo kwa ajili ya kuokoa mpira. Mtu amekataa kwamba amezuiliwa, alafu mbaya zaidi wanaokosea mpira wanasema wamezuiliwa na watu wa Yanga. Wewe ulimuona mtu aliyevaa jezi ya Yanga pale? Hakukuwepo. Wanasema sijui nani nani wamezuiliwa. Wewe umezuiliwa na meneja wa uwanja basi. Hayo mengine achana nayo. Kesi ya wewe na meneja wa uwanja si haituhusu brother. Sisi tunachotaka leta kipigwe.
Wapambane na meneja.
Na meneja tumpongeze. Ule uwanja wa Taifa wazee kama wale wakija kufia mule meneja sasa anaenda jela. Wewe unaona gari limejaa vizee.
Eh,
Babu kabisa mzee ana miaka 60 na ngapi yule pale, anaulizwa mzee unaenda wapi?
wazee wafupi.
Kizee kifupi unaulizwa mzee unaenda wapi? Anakuambia mimi Che Malone Fondoh, anakuonyesha hivi.
Hatari sana.
Che Malone Fondoh anaenda kuweka ulinzi. Mule mule kulikuwa kuna Kamara, mule Pimpini Kamara, mule kuna Kibu Dennis, Mpanzu wamo mule.
Eh.
Wazee. Tunasema kwamba sio sawa, tumpongeze meneja wa uwanja, alifanya kazi nzuri, safi. Na mpira unatakiwa hivyo. Jiamini mtoto wa kiume. Mazoezi siku zote ulikuwa ufanye. Unajua kama kuna tarehe 8 ipo. Kwa nini usiandae timu yako vizuri ukaleta, unautegemea dakika 30?
Mm.
Wewe inakuingia akilini kwamba Simba walikuwa wanaitegemea dakika 30 za mazoezi ya Benjamin Mkapa?
Mm.
Brother, tunaijua hiyo. Watoto wa mjini tunasema naijua hiyo.
Eh.
Kwamba wao wameingia chocho baada ya kuona Yanga hii moto wake wa kifuu haiziwiliki hata kwa leki.
Eh.
Wewe ingia tu, inapita na wewe.
Kwa akataka wafanye namna.
Kwa sababu waliona namna pekee ya kuweza kumdhibiti Pacome Zouzoua ni kuingiza vile vibabu.
Ah.
Namna pekee ya kuweza kumdhibiti mtoto wa baba mtumishi Maxi Mpia Nzengeli ni kuingiza vile vibabu. Waliona namna pekee ya kumdhibiti Prince Dube, bwana mtoto wa Kwani Musa, bwana ni kufanya nini? Ni vile vibabu na mbuzi.
Kuleta vibabu.
Kwa hiyo tunasema kitu kimoja kwamba jamani, sisi tupo kwa ajili ya kuokoa sheria za mpira wetu. Tuacheni tuwaburuze mahakamani kwenye mahakama ya mpira ili tuokoe mpira wetu.
Nashukuru sana mzee wangu.
Bana, asante sana.